Tu maombi ya kawaida. Unajua, unapokuwa unakabiliwa na jambo gumu, utaomba maombi ambayo hujawahi kuomba. Na wanasaikolojia wanasema mwanadamu ana uwezo wa ziada ambao hajautumia bado. Yaani wanadai mwanadamu unapoishi, wanasema kuna uwezo ambao ni wa ziada ambao huwa haujatumika. Huo uwezo huwa unatumikaka pale nyakati ngumu au hatari imekukabili. Mbwa ulikuwa unaingia kwenye fence ya mtu, ghafla mbwa anatokea anataka kung'ata. Yaani kama kuna ukuta jirani na ulivyoruka hautajua nguvu zimetoka wapi, sijui. Unakimbia nini? Mbwa. Kuna nguvu ya ziada ambayo bado haijatumika ndani ya mwanadamu. Sasa hiyo ni nguvu ya asili. Sasa nguvu ya kiroho tunaiona kwa Daudi wakiwa na Samueli pale, wakaanza kuomba. Samueli, tunaona Sauli akatuma jeshi la kwanza, analituma kwenda kumuua Daudi, na huenda Sauli akachochea jeshi akaliambia, kama Daudi yuko Naiothi, changanyeni na Samueli mkamuue. Nasema huenda, lakini wale watumishi wako pale kwa maombi, Roho Mtakatifu ameshuka, hakuna anayemtazama mwenzake. Unajua, kwenye vita, kwenye dhiki, kwenye magumu, hakunaga kumwangalia mtu. Watu wa Mungu wamezama rohoni, wanamuomba Mungu alete majibu chanya, na wanaamini kwenye maombi haya kama wanaweza kumkamata mtumishi wa Mungu akiwa kwenye maombi, basi Mungu na atutetee. Mungu na atutetee. Upo juu ya madhabahu, upo ndani ya nyumba ya Mungu. Na nilikuwa napata watu fulani wakawa wananisimulia, anasema hata sheria za vita sijajua kama zilivyo, kama nitakosea utanisamehe. Wanasema sheria za vita, mtu akikimbilia kanisani, hata wanajeshi hawawezi kuingia huko, hawawezi kuingia kupiga mtu ndani ya kanisa. Kwa hiyo ni kama kanisani ni mahali pa kujisalimisha, na wakishaingia tu ndani ya kanisa, basi yule mtu hawezi kushikwa tena. Sasa Daudi alijisalimisha kwa kuhani na Mungu akamtetea, akaleta uponyaji. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka niseme nini asubuhi ya leo? Nataka niseme nyakati tulizo nazo zinatofautiana na kanisa la kwanza. Nyakati tulizo nazo zinatofautiana na kanisa la kwanza, zinatofautiana na watakatifu waliotangulia, vile ambavyo wao walimtegemea Mungu na hawakuingiza shaka, walivyong'ang'ania maisha yao, wakampa Mungu nafasi ya kwanza katika kila jambo. Kuna umbali fulani ambao kama kanisa la leo tungesema kanisa la mitume lirudishwe, tuunganishwe, tuwe hapo, tungelijikuta sisi tunapwaya. Kuna mambo tungesema hapana, kwenye hili hamna. Ni kama tunahisi Mungu hawezi kunisaidia kwenye hilo. Tungeliweza kumpangia Mungu, tungeliweza kusema ziko jitihada zetu wenyewe, ziko jitihada zetu wenyewe. Kwa hiyo tuna siku za hatari ambazo kanisa linakabiliwa. Ukilinganisha na kanisa la kwanza na la sasa, unakuta ukisema ulete ile DNA, wanasema DNA, maana mtoto ukimzaa wanasema ukapime damu, upime DNA. Ungegundua mbona kuna tatizo, kuna mapungufu ya tumaini la wacha Mungu, watu ambao wanamtumainia Mungu, kuna vitu vinapungua, na hasa viwango vya kumtumainia Mungu, kuna vitu vinapungua, na hasa Matakwa ya mwili. Lakini siku za leo kanisa tunaingiliwa na hali ya umwili, hali ambayo mtu wa rohoni ukimkagua unakuta tabia za mwilini zipo asilimia karibia 80, 20 ndio Roho Mtakatifu kapewa nafasi, lakini 80 nzima unaona huyu mtu ni wa mwilini, sababu asili ya tumaini lake haifunui kwa dhahiri, kwa kujituma, kwa kumaanisha. Watu wana sababu nyingi, wana vigezo vyao na wamempa Mungu mipaka, wanamuomba kama tu kutimiza wajibu, hawasimiki imani wakasema ninaamini katika hili nitapata matokeo. Wana mitazamo yao tofauti wengi wao, na ndiyo maana katika ile Timotheo 3 mstari wa kwanza pale, Timotheo 3, Timotheo wa pili 3, inazungumzia kitu tofauti, ambapo mstari wa kwanza hadi ule wa 5 linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia. Angalia hilo neno wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia mwanangu, jihadhari. Anampa angalizo, jihadhari, siku za mwisho ni siku za hatari, siku ambazo kanisa linaandaliwa kunyakuliwa, siku ambazo kanisa linakaribia kunyakuliwa zinakuwa ni siku za hatari. So, watu wanapenda kutumia tabia za mwilini, zinakuwa ndo spana zao, zinakuwa ndo spea zao, zinawatuma kutekeleza majukumu ya Mungu wakati mwingine. Yaani mtu mpaka kazi ya Mungu anaweza akaitumia kwa ubabe, anaweza akatumia nguvu, akaonekana kama anatumika na Mungu, lakini si kweli. Ukimgusa tu kidogo mpendwa, unakuta mwili umeshaamka, unakuta mtu tayari kashachipuka tabia za kale. Wanafyonya watakatifu wa leo, wanatukana matusi. Anaweza akatuma meseji mbaya ya kumgombeza mtu mahali, anaweza akatumia lugha chafu kwa mume wake au kwa mke wake, anaweza kaishi, yani ile ladha ya watu kumtegemea Mungu na kuona Mungu anayekaa na mimi ni mtakatifu. Maana Jumatano nilikuwa nafundisha hapa, nikasema heri maskini wa roho, nikafafanua nikasema ufalme wa Mungu ni wake huyo mtu. Sasa huyo mtu ambaye ufalme wa mbinguni unafanya makazi kwenye moyo, yaani Mungu anakuja kufanya makao ndani ya moyo. Sasa kinachotoka ndani, tulitarajia tupate majibu mazuri hapo, tulitarajia tuone upendo hapo, tulitarajia tuone nidhamu hapo, tulitarajia tuone basi adabu ya kiroho. Maana Roho Mtakatifu anatunyenyekesha wote, anatengeneza mfumo mpya wa tabia na matendo.